Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalaha, amma ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu Jifundishe Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaenda kutazama hadithi iliyopokelewa na Kharijata ibn Salti al-Burjamiyi. Huyu sahaba wa Mtume Muhammad alipokea hadithi kutoka kwake, na ni hadithi inazungumzia bado alama za Kiyama. Anasema, dakhaltu ma Abdillahi almasjida fa idha alqaumu ruku'un. Huyu bwana anasema niliingia msikitini pamoja na Abdillahi msikitini, ghafla tukiingia watu wako kwenye rukuu. Farakaa, akawa ni mwenye kurukuu. Famarra rajulun fasallama alayhi, akapita mtu akamsalimia, bimaana akampa salamu. Faqala Abdullahi sadaqa Allahu wa rasuluhu, Abdullahi akasema amesema ukweli Mola na mtume wake. Thumma wasala ila saf, kisha akaunga ile swafu. Falamma faragha sa'alatuhu an qawli, alipomaliza kuswali akamuuliza kuhusiana na kauli yake ile ya kusalimia, sadaqa Allahu wa rasuluhu. Faqala, akasema innahu kana yaqulu, kwa kuwa mtume alikuwa akisema. Yani kwa maana huyu bwana aliingia pamoja na Umar msikitini, wakapata watu wanaswali wako kwenye rukuu. Akaingia bwana mmoja akawasalimia, salamu alaikum wa rahmatullah. Huyu bwana Abdillahi akasema maneno sadaqallahu wa rasuluhu. Sasa huyu Kharijata bin Salti baada ya swala akamuuliza Abdillahi kuhusiana na hii kauli ya kusema sadaqallahu wa rasuluhu, mbona umesema hivyo ule bwana baada ya kusalimia? Abdillahi akasema haya maneno, Mtume amesema kwa kusadikisha maneno yake Mtume, la taqumu saatu hatta tattakhidha almasajidu turuqan, hakitosimama kiyama mpaka msikiti atachukuliwa kama njia, yani mtu ni afanye kupita, si misikiti ya ibada, si misikiti ya kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hatta yusallimu ar-rajulu ala ar-rajuli bil ma'rifa, mpaka itafika wakati mtu hamsalimii ila atakayemsalimia huwa anamjua, bimaana salamu itakuwa fulani namjua, anaweza akamsalimia, ambayo kwamba juani mtu hatoi salamu. Wa hatta tattajira almar'atu wa zawjuha, mpaka watandikwa kazi mwanamume na mke wake sehemu moja, maana wote watakuwa ni wafanyakazi. Mume ukitoka kwenda kazini na mke atatoka ende zake kazini, katika alama za Kiyama. Haya maneno Abdullahi amweleza huyu bwana Kharijata ibn Salti kwa kuwa amesema ukweli Allah na mtume wake. Leo tuangalie hizi hali zetu. Msikiti umekuwa kama njia, msikiti umekuwa kama sehemu ya mapumziko, ambapo zamani msikiti ilikuwa ni sehemu ya ibada, sehemu ya kusoma Qur'ani, sehemu ya adhkari. Mtu hakai msikitini ila yuko kwenye ibada. Leo tizama, mtu akae msikitini ima amechoka, ima hana sehemu ya kwenda, ima hana sehemu ya mapumziko, ndo atakaa msikitini. Leo imekuwa kumsalimia mwenzako mpaka labda unamjua, na leo mtu atakupa salamu hali ya kuja utamgeukia, nani huyu amenipa salamu? Ambao kwamba ni shida. Si lazima umjue aliyekupa salamu, lakini hali ambayo kwamba tutazama ni katika alama za Kiyama ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amezieleza. Yatakana haya mambo tukiyasoma tujue ulimwengu umemalizika, ulimwengu umeisha na kiyama kiko mbele yetu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.